Uko kwenye mtandao wa kijamii umeposti chochote kile, futa. Kuanzia Jumatatu tutawakamata watu wote wanaofanya michezo ya hovyo kupitia mitandao yetu ya kijamii na simu zetu hizi magrupu ya WhatsApp. Na mbali ya yote, mfahamu tu mashoga wale ambao tayari wameshaletwa majina. Kuna makundi mawili, kuna wale wanaofanya mashoga kama biashara, lakini kuna wengine walibakwa na wengine waliingia kwenye ushoga bila kutaka. Na ndani ya makundi kuna wanaotaka kuacha ushoga. Tumeamua kutafuta mkakati wa kuwasaidia wanaotaka kuacha waweze kuacha. Lakini ufahamu sheria haina msalia mtume. Kutokuifahamu haikupi nafasi ya wewe kutokuitii na kuitekeleza. Niendelee kusema tu, mashoga wakiwataja wakina baba ambao mnahusika, kwa sababu shoga hafanyi peke yake au msagaji hafanyi peke yake, akikutaja na wewe tutakukamata. Kwa hiyo baba unayehusika na huyu shoga wote mnatuhumiwa na wote mtafikishwa mahakamani na sheria itachukua mkondo wake. Sasa ni kwamba mpaka leo niseme tu, mpaka leo tumepata message zaidi ya 18,000. Na hizi message zaidi ya 18,000 ni message zile za wananchi, wako wanaolaani juu ya hivyo vitendo, wako wanaotoa taarifa sehemu husika biashara inakofanyika, na wako wanaotaja majina. Na kama nilivyosema, kuna wengine wametaja zaidi ya watu, yani zaidi ya message 200 zinamtaja mtu mmoja tu kwa mfano, ambaye naye ni mfanyabiashara ameamua kujitangaza. Na wengine wanavaa mpaka vikuku, wanavaa kabisa nguo za kike, anapita mtaani bila aibu, anapita kwenye nyumba za watu bila aibu, anapita mpaka anahamasisha watoto, anavyoongea, katengeneza na kucha, katengeneza na kope. Hawa wote tunawakamata. Wangefanya wao kimya kimya, sisi tungefanya kimya kimya. Lakini wanapopita mtaani wanajitangaza kwenye mitandao ya kijamii, manake huwezi kuignore jambo hili, halipo, lipo. Kwa kazi yetu pia na kazi yako wewe kama mwanahabari ni kuelimisha umma kwamba jambo fulani lipo, ni baya. Sisi kama tunaelewa vizuri. Kwa hiyo sisi tungesema tufanye kimya kimya, maana yake tusingefika kwenye lengo la kumuelimisha mtu mwingine ambaye anataka kuingia kwenye jambo lile. Na anaweza akakamatwa mtu alafu akasema nimesingiziwa kesi ya wizi, lakini kumbe ni muhusika wa ushoga. Sasa unapoliweka wazi, na ndio maana sheria haikutamka kimya kimya, vinginevyo singeandikwa, ingekuwa ni operation ya kimya kimya, lakini imewekwa wazi ili watu wasome, kwa maana jambo lipo na lazima lishughulikiwe. Lakini tu kwa faida ya ndugu zetu niseme tu kwamba leo tumetangaza operation ya tokomeza mashoga Dar es Salaam, kwamba Dar es Salaam bila mashoga inawezekana. Na sababu kubwa ziko nyingi, lakini moja, jiji letu ni jiji kubwa lenye mwingiliano wa tamaduni mbalimbali za ndani ya nchi na nje ya nchi. Na kwa mantiki hiyo, ziko tamaduni ambazo zinaendana kinyume na tamaduni zetu za Kiafrika au za Kitanzania. Ni vyema tukashikamana mkono kuhakikisha kwamba tunazitokomeza na zipate nafasi ndani ya mkoa wetu. Mojawapo tumesema ushoga sio ajenda muhimu kwenye nchi yetu, sio jambo ambalo sisi tunawapa fursa watu wa aina hiyo. Na nimesema mataifa ambayo yanawapenda mashoga, ambayo yamekubali ushoga kufanyika kwenye nchi zao, wasituchukie sisi tunapokataa ushoga, na wala hatuvunji haki za binadamu. Haki za binadamu pia ni kuheshimu tamaduni za taifa letu. Haki za binadamu pia ni kuheshimu imani zetu zote mbili, maana ya Waislamu na Wakristo. Kwa mantiki hiyo, kama watu wa haki za binadamu na ndugu zetu hao wanaopenda ushoga kwenye mataifa yao wameruhusu, wakiona ya kwamba sisi tunakosea, wao wachukue mashoga wote wakakae nao kwenye nchi yao. Lakini hatutaki taifa letu kudumbukia na mkoa wetu kudumbukia kwenye kundi baya la ushoga na kuhatarisha amani na mustakabali wa taifa letu, lakini mbaya zaidi kuhatarisha utamaduni na maadili ya nchi yetu. Kwa hiyo tunafanya zoezi hili na tumeunda kamati ya watu 17, na ndani ya kamati ya watu 17 tunao watu wa polisi, tuna TCRA, tuna watu wa madaktari, tuna bodi ya filamu, tuna makundi yote pamoja na watu wa kutoa ushauri, maana yake wataalamu wa counseling. Kwa nini tunayo makundi? Ndani yake kwa sababu tumegundua wako watu wanaotaka kuacha ushoga na wengine waliingia kwenye ushoga kwa kubakwa na mwisho akajikuta amezoea na kuishi maisha kama hayo, lakini anachukia na anauchukia ule ushoga. Mtu kama huyu anahitaji kusaidiwa, na ndio maana tumeweka watu wa counseling kuona namna gani tunaweza kuwatoa katika dimbwi la namna hiyo. Lakini niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kama ambavyo umetuma message zaidi ya 18,000 na kupiga simu nyingi, tushikamane. Ukimwona shoga yoyote kwenye mtaa, kemea na hakikisha unatoa taarifa kwenye mamlaka husika, si tuchukue hatua. Na kijana ambaye ulikuwa unapenda kuangalia movie series ambazo zinaonyesha ushoga, Au yule mwingine ambao mmetumiana picha za ngono kwenye simu, ni wakati wa kufuta. Hatua kali zinaanza kuchukuliwa kuanzia leo. Jamani, simemaliza. Pale tapokea kila aina ya chanzo cha habari na kukifanyia kazi.
Okay, Mheshimiwa kidogo ulitaja baadhi ya majina hapo mwanzoni kama kuna James Dirisha. Je, wakikimbia sasa, maana wengi kampeni imeanza na bila shaka huko itakuwa sasa hivi watu wanakimbia mkoa sasa. Mtawafata huko mikoani ama mtawafata na kukimbilia?
No, mtu ambaye ametuhumiwa Dar es Salaam ni utaratibu wa kawaida tu. Mtu aliyetuhumiwa kwenye mkoa wetu akikimbia kwenda kwenye mkoa mwingine, bado mamlaka hizi za polisi zinawasiliana na mamlaka husika, anachukuliwa analetwa. Nikupe tu mfano, kuna mtu mmoja alikuwa anafanya utapeli kupitia mitandao ya kijamii kwa kutumia jina la kwangu. Tumemkamatia Tanga. Na tunavyoongea sasa hivi wanaandaa utaratibu wa kupeleka mahakamani. Sasa hauwezi kukimbia kwenye mkoa ukasema unakimbilia kwenye mkoa mwingine utakuwa salama, lakini mimi naamini kama umetuhumiwa hapa na walalamikaji wamekutaja hapa na ulikuwa unakaa hapa, utapatikana. Zaidi kama wewe unataka kupona, kimbilia kwenye nchi ambazo zinapenda ushoga.